Umewataka wafanyabiashara zaidi kuzingatia kupata mafunzo ya kibiashara kabla ya kutumia mtaji wao kuwekeza kwenye biashara mbalimbali. Wakizungumza baada ya mafunzo ya wiki 8 kwa wafanyabiashara na makundi kwenye kaunti ya Nakuru, wafanyabiashara hao wameelezea umuhimu wa mafunzo ya kibiashara, wakielezea jinsi biashara zao zilivyonawiri baada ya kupata mafunzo na kusababisha maisha yao kubadilika. Vilevile wafanyabiashara wamekuwa wakipokea mtaji na hata kupigwa jeki na wakfu wa Work for Life baada ya mafunzo hayo.
The impact we've seen over time is we've trained over 30,000 people to start businesses, and we are gladly seeing the fruit coming out from a number of different countries. And Kenya is one of those countries. So we are very proud and excited to be in partnership with People Bridge to create more impact in what God is doing. And over 80% have started businesses.
Tunawapea motisha wale watu ambao tunawaweka kwa darasa wajiunge kwa vikundi dogodogo, maana wakiingia kwa hizi vikundi dogodogo wanasaidika pale, maana wanaweza kuweka pesa zao pamoja, na pale wanakopesha mtu mmoja anaweka kale ka biashara.
Nimeweza kujua kuhesabu faida, nimejua vile ninaweza fanya wale ambao ninawauzia wapende kile ambacho ninakiuza, na pia kujiuza. Kujiuza yani kwa kizungu ni marketing. Ya, naweza kujiuza vizuri katika mitandao na katika TikTok na kila mahali.
Tuangazie mengine. Askofu wa Kanisa Katoliki